Mashetani si ufungwa Ramadhani eh? Mbona watu hupanda mashetani? Kwanza nataka nikufahamisha kitu kimoja, si kila apandrao ni shetani bwana, wengine huipandisha tu, si kila apandrao ni shetani. Wengine kiko kisa kimetokea siku moja, kuna mwanamke mmoja mume wake ni mwadhini msikitini. Maskini mume mwadhini, yeye mwenyewe mshahara tabu. Siku hiyo mke wake akaitia, akapata mwanamke sijui akamtiatia, wakaagana sijui na shekhe fulani ataifanya mepanda nini, atakanunuliwe dhahabu. Kweli akafanya. Ule mwadhini akaitwa, mke wako bwana taabani, uko nani? Ah, taabani. Mume akatoka spidi akia ule mke ati unena maneno sampuli sampuli. Ule shekhe ati ufasiri, nunulieni dhahabu. Ule muuliza aina gani? Nataka pete ina na kito cha kuba. Ah, kwani we nani? Ule mwadhini umuuliza ule shekhe, shekhe umuuliza mimi shetani. Mwambia kama shetani nenda kaingia kwa sonara, hakutakuona tukua, utapata na kina na msikiti, sio ataka cha kuba, utapata na kina na msikiti. Shetani mimi ndururu sina. Usifanye dhihaka, tamtukua. Akamwambia nilomweta si mimi, alomweta ni Mungu, utapambana naye mwenyewe. Kama utukua wewe siku hizi si Mungu tena, tukua. Usinicheleweshe mimi ndo zangu msikitini. Mwanamke akaona hapa baba wrong number. Wako aina nyingi wa kuitendekeza namna hii, ila tunataka tuelewe pia kuna wengine hawahitaji shetani, wao wenyewe mashetani watumiwe nini tena? Shetani hutumiwa ule ambaye kwamba yeye mwenyewe si shetani ndo akatumia shetani. Shetani hutumiwa ule mtu ambaye kwamba yeye si shetani, nenda kampoteze ule, lakini yeye mwenyewe shetani, ana haja gani tena kutumia shetani? Tatu, kuna roho zaitwa marohani. Hawa hata kwenye Qur'ani ametajwa, qala innahu kana li qarin. Qarin, kila mtu huyu huzaliwa naye. Mtume swalla sallam alisema ila kwamba wake yeye Mungu alimsaidia akasilimu, lakini huyu kila mtu huzaliwa naye. Sasa huyu ndo huyu akapambana na mwingine ambaye si yeye, ima wako akiwa strong hakubali mtu mwingine aingie, na akiwa dhaifu ndipo pale aingia mwingine akatawala. Sasa hukusumbua na huyu wako ulionaye. Sasa wengine huyu huyu karini ndo amsumbuae wake, si shetani. Huyu huyu karini wake hufika wakati, kwa sababu alifanya mambo hayastahiki. Ulienda mahala ulikuwa hustahiki kwenda, ulifanya jambo kwa hustahiki kulifanya, akalepuka. Si mtu akivuta bangi kizidi, ambia bangi zimemzidi, basi na wewe uli overdose jambo fulani, ho karini akalepuka. Tuko hapa ha? Tumefahamu? Sasa huyu karin ndo anayemsumbua, si shetani. Ndo huyu panda panda kila mahala, sijui nitaka nini, sijui nitaka. Sasa alama ya karini na shetani tofauti yake ni kwamba karini huwa hataki vitu zibaya. Unaweza kuambia mimi nitaka sadaka, mimi nitaka utinde mbuzi upelekee mayatima, mimi nitaka sijui nini nini. Je, sasa ni lazima umsikilize? Ha? Si lazima. Anaye lazima kusikizwa ni Mwenyezi Mungu na nani? Mtume basi. Kwani mwisho wa kwisha ni lipi? Mwisho wa kwisha kazi sitoi ng'ombe. Ng'ombe mwenye uzengea senti za kufuturu, unaambia nikatoe na ng'ombe. Ha? La. Wengine wakakwambia sijui lalia. Sasa mwingine mmoja unaambia ustadh, nimeambiwa nilalie bafuta nyeupe nitoe sadaka. Toa sadaka, bafuta nyeupe si tatizo. Toa sadaka bafuta nyeupe. Haina neno. Mwingine ameniambia sijui muhimu asikwambie katinde mbuzi mtie baharini, katinde mbuzi mzike. Hoyo. Lakini amekwambia tinda ng'ombe mwekundu, tinda ng'ombe mwekundu. Amekwambia tinda ng'ombe mweusi, tinda ng'ombe mweusi. Kutinda tu. Tinda, kuna tatizo. Lakini kwa nini rangi nyeusi? We tinda rangi nyeusi. Mbona ukiambiwa peleka mikojo ya asubuhi, upeleka mikojo ya asubuhi?
Usikwambie yule sasa hivi nikuti atakaelea asubuhi. Nani mbona kwa wewe tinda? Haina neno. Si nikutinda tu. Kisha gawanyiza. Basi tinda gawanyiza. Tia mambo makubwa. Wataka tinda. Hutaki? Ate mwenyewe. Kwa hiyo wako ziumbe na wako mashetani, Mwenyezi Mungu atatuepusha. Siku hizi watu wamekuwa huogopa. Siku hizi watu mashallah husikiliza Qur'ani majumbani sana, si kwa ajili kwa wapenda Qur'ani. Wameambiwa hii ni dawa ya nini? Ya majini. Kaseti ukiandika tu ni dawa ya majini, kila mmoja hununua. Umekuwa ucha mno majini. Na Mungu amewatesa. Zamani ilikuwa hakuna majini kwa sababu kila nyumba ilikisoma uradi, kila nyumba ikisoma ikilefanya zunguo kila mwezi, kila wiki. Siku hizi hawataki zunguo, Mungu amewaletea adhabu ruqya ya senti. Zamani ilikuwa bure, siku hizi ni ruqya ya senti. Zamani ukitoa sana mbisi, siku hizi una kijana cha kupewa bisi. Kijana jambo chache atakaskirimu, hakuna tena kijana cha bisi. Mungu wamekimbia kwenye zunguo, wamewaita kwenye ruqya, huwatesa tu. Nyinyi kimbieni, yale ya zamani yana asili na usuli. Wallahi siku hizi majini wamekuwa mingi. Zamani ukisikia mtu mwenye jini pengine ni moya tu, na kulikuwa kuna watu hasa wakiitwa jini, sababu alikuwa hakuna hao majini mpaka tukawaita watu. Lakini siku hizi we nenda, wallahi nenda kule mahala kufanywa kwa ruqya ruqya, wangaangalia angalia watu, ushinda hospitali. Hey jamani, mambo gani yaliyotufikia mpaka kwa matatizo ni namna hii? Majini te, hey, majini hawa ghafula shukizana jari moya. Sababu za msingi, sababu za msingi. Nena hiyo Mwenyezi Mungu, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u fasawfa yalqauna ghayya. Swala, tusifuate matamanio. Kufuata matamanio ni vipi? Kila litakalo nafsi yako fanya, kila litakalo mke wako fanya, kila litakalo mtoto wako fanya, kila litakalo mume wako fanya, bila kuangalia Mungu aliridhia au haliridhii. Makosa sana, makosa sana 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 sana. Kwa hiyo tushikamane na swala na tukimbie maovu machafu, ndo kinga kubwa na majini. Naam.